Sawa, hii hapa ni Kiswahili TV, sisi tunawakilisha kutoka Geneva of Africa na tuko hapa na brother yetu kama unavyomtazama hapa. Tumemwona sio mbaya, tukasema tupige naye story kidogo bwana. Muonekano wake pia ukiutazama unasema yes, huyu hapa ni gentleman kweli, kwa sababu sifa ya kwanza kwa mwanaume ni ndevu. Alafu wewe ukiwa hauna ndevu kama mimi, wengine wanasema oh, unaonekana kama embe, si mara kama nini. So tuko na brother hapa tunapiga naye story, mambo mengi kuhusiana na yeye utayafahamu zaidi, lakini always don't forget to subscribe, like, comment and share. Wananiita Simon, nyuma ya kamera amesimama Deco B, si ndio? Mambo vipi brother?
Salama, habari ya kwako?
Salama. Wewe wanakuita nani kwanza?
Mimi naitwa Lewis.
Lewis.
Ndio.
Lewis nani?
Lewis William. Yeah.
Sawa, si wakati kwenye pitapita zetu tukakukuta na muonekano wako tukasema sio mbaya tufahamu mambo kadha wa kadha. Kwanza unajishughulisha na kazi gani mpaka sasa?
Mimi najishughulisha na mambo mengi. Lakini shughuli zingi zinatembea kwenye sheria kwa sababu mimi ni mpambaji. Mimi napiga tarumbeta. Mimi ni MC. Yeah, ndio shughuli nafanya zaidi na ujasiriamali mwingine mdogo mdogo.
Hivi kati ya UMC, upambaji, lakini pia umesema kitu gani kingine?
Trumpet.
Trumpet, ni kipi ambacho kinakuingizia mkwanja mrefu?
Mapambo.
Mapambo.
Ndio.
Okay, hayo mengine labda ni kama tu pesa fulani hivi ya kula hapa na pale.
Na no, ni pesa kwa sababu UMC na mapambo karibia vinakimbizana tu, kile unachotoka nacho kutokana na kazi karibia vinakimbizana. Trumpet kidogo ndio pesa yake iko chini.
Natamani nifahamu, labda wanasema ukiwa unajua unapuliza yale zile trumpet zile unakuwa yani sometimes mashavu yanakuwa yanauma hivi, ni kweli kweli wanasema hivyo?
Hapana. Hapana, mashavu hayaumi kwa sababu trumpet hazitumii nguvu kubwa kama watu wanavyofikiri kwamba wanapuliza kwa nguvu kubwa. Trumpet kitu ambacho kinaweza kikaleta kidogo yani inachoma mdomo kutokana na kuweka mdomoni muda mrefu. Ndio maana ukiangalia wapiga trumpet wengi utaona mdomo wao umekuwa mwekundu kiasi kwamba kama vile mvuta sigara, lakini hapana. Hiyo ndio changamoto tu kidogo, lakini mashavu hayatanuki wala nini. Ndio.
Hebu naomba nizungumzie kidogo, tuachane na kazi, ndio kazi zipo. Hebu naomba nizungumzie kwanza muonekano wako kuanzia hizo ndevu. Hivi hizi ndevu kwa ujumla, maana mimi naamini wewe unaweza kuwa ndo mwenye ndevu ndefu na nyingi hapa pote Arusha na kanda ya kaskazini kwa ujumla. Kwa mimi ninavyoamini. Hivi zimechukua muda gani mpaka sasa hivi? Yani zina labda zina miaka mingapi?
Huu ni mwaka wa 4 mimi sijanyoa ndevu.
Na lini tunategemea utazinyoa labda kuzitoa?
Sana wakati wowote, sio mara ya kwanza kufuga, nafuga ndevu, nafuga nywele. Kuna siku tu naamka sina mudi, naenda kuzitoa zote naanza upya. Ndio.
Ni kipi ambacho kimekuvutia zaidi kuendelea kuzilea?
Ni muonekano wa tofauti. Kila mahali ninapokuwa nakuwa wa tofauti moja. Lakini cha pili ni kujijengea uaminifu kwamba kwa hali nilio nayo kwanza ni kidhibitisho tosha kwamba siwezi kufanya hata uhalifu au tukio lolote la ajabu, kwa sababu mtu ukifanya tukio lolote anajua ni fulani yule mtu mwenye ndevu nyingi, inakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo nafurahi kuwa hivi. Ndio.
Lakini kwa nje ya nchi wanasema watu wenye ndevu, labda ukienda kule Uarabuni huko, mtu mwenye ndevu ndo wale wale ambao wanavaa mabomu wanaenda kujilipua.
Hapana, sivyo, kwa sababu kwanza mi sio hao Waarabu, mi ni Mtanzania halisi na ni Mkristo. Kwa hiyo sidhani kama tuna hiyo roho ya kujitoa mhanga, hapana. Ndio.
Sawa, mimi natamania pia labda kama kuna mwanaume yoyote ambaye pia yeye anafuga ndevu lakini hazijari kama unavyozijari, wewe unaweza kumwambia nini ili kidogo na yeye aidha anaweza kuwa anakutazama lakini anatamania na mimi nifuge ndevu zangu ziwe nyingi, nifuge nywele zangu ziwe nyingi, ziwe na muonekano mzuri, niwe na muonekano tofauti, lakini sina cha kufanya ambacho hivi kinaweza kikanisaidia mimi hivyo vyote kuviweka sawa. Wewe kama wewe unamwambia nini au unamshauri nini?
Mimi namshauri kitu cha kwanza usafi. Yaani usafi, akishaziweka safi akapata mafuta ambayo yeye, kwa sababu mimi nina mafuta ninayotumia mimi kama mimi, lakini yeye kama yeye anaweza kutumia mafuta yoyote ambayo yeye ataona akipaka ndevu zake ama nywele zake zitakaa sawa. Yeah.
Sawa, umesema pia unajihusisha na trumpet, kupamba, UMC. Wewe wanakupatapataje kama sasa mimi mwenyewe na shughuli yangu?
Yeah, wananipata kwa namba za simu ambazo namba zangu za simu ni 0766 38 44 38. Ndio.
Hebu kwa nafasi ya upendeleo unaweza kuzirudia?
0766 38 44 38.
Sawa.
Ndio.
Pia tungependa kufahamu mpaka sasa hivi kwa muonekano wako, hizi ndevu umezilea kwa muda wa miaka 4, sawa? Kwa mahusiano yako hakuna labda kashikashi kwa shemeji yetu, labda anaona kama mbona kama zinanibana?
Hapana, yeye mwenyewe anazipenda, anafurahi.
Yeye mwenyewe anafurahi.
Yeah.
Na kwa upande pia wa gharama, miaka 4 sio miaka michache. Mimi hapa nimeshanyoa mara kibao hizi nywele, lakini wewe hujanyoa. Hivi zimetumia gharama gani mpaka tunaonekana zimeng'aa hivi ile?
Sio gharama kubwa, japokuwa kiuchumi unaweza kusema ni kubwa, kwa sababu mi kwa mwezi natumia mafuta yanayogharimu shilingi 5,000 kwa mwezi mmoja. Sasa unaweza kupiga mwezi mmoja miezi 12 ni 60,000 kwa miaka 4, ukipiga 6 mara 4 unapata ni kama 240,000. Kwa hiyo sio pesa nyingi sana, japokuwa ya, lakini ndani ya miaka 4 ya.
Una mshahara wa mtu huo. Lakini hizo nyekundu nyekundu zimetoroka za kutosha.
Ya, kwa sababu mimi napenda. Kwangu haijawa kero bado.
Si ndio?
Ndio.
Sawa, asante. Mimi nadhani kutakuwa hakuna la ziada. Hakuna lolote ambalo unatamani kuzungumza ambao sijakuuliza?
Hapana. Niwatakie watu tu Pasaka njema. Ya, na kwa wale mashabiki wa Simba. Leo tutokeze popote pale, kama ni kwenye vibanda tutokeze vibanda, ni baa wewe toka baa, kama ni uwanjani tunaomba mashabiki wa Simba waende kwa wingi, kwa sababu mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Kwani Al Ahly anakufa ngapi?
Al Ahly anakufa 3 na goli la 3 atafunga Luis Miquissone.
Mpaka umetabiria na goli.
La 3 atafunga Luis Miquissone.
Hebu nipe kikosi chap chap.
Leo atakuwa Ayubu, Inonga, Chemalon, Kapombe, Mohamed Hussein, Kanuti, Ngoma, Chama, Saido, Kibu Dennis. Pale mbele tutaanza na Freddy.
Baba, unavyopanga kikosi kama Benchika, kwa nini usiende hata kuomba kidogo nafasi pale ukawa msaidizi backup wa Benchika?
Hapana, tunamwamini kocha wetu, acha endelee na kazi, tunamwamini.
Okay. Asante sana, nadhani tumemaliza, si ndio?
Asante.
Haya, sawa. Sawa, hii hapa ni Kiswahili TV, tumemaliza kupiga story na ndugu yetu huyu hapa. Anavyoaminika bwana, ukimtazama ndevu zake ni mtu ambaye pia anaonekana ndio mwenye ndevu ndefu na nyingi Arusha nzima na kanda ya kaskazini. Huyu hapo ni mwana Simba pia, lakini pia amewatakia heri Wakristo wote. Hii hapa ni Kiswahili TV. Mimi naitwa Simon, nyuma ya kamera amesimama Decobi, na tuko hapa Arusha na tunahakikisha kila kitu ambacho kitatoka Arusha wewe ndio utakuwa wa kwanza kukipata, kwa sababu wewe ndio umechagua kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na kuturn on notification.